Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, leo tutasikia habari ya malaika Gabrieli kwenda kumpasha habari Mama Bikira Maria kuwa mama wa Mkombozi. Ndugu zangu, mara nyingi unapotumwa ama unapomtuma mtu, tafsiri ya haraka ni kwamba una matumaini kwamba ujumbe huo utamfikia, na sio tu kumfikia, ni matumaini kwamba ujumbe huo utapokeleka. Mama Bikira Maria anapokea ujumbe wa Mwenyezi Mungu kupitia malaika na anakubali kuwa mama wa Mkombozi, na ndio inakuwa sababu ya Kristo kuja kwetu, inakuwa sababu ya Injili kuhubiriwa kwetu, na inakuwa sababu ya wokovu wetu. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu tuweze kushinda ukaidi wa mioyo yetu tunaposikia neno la Mungu, tunapotafakari maandiko matakatifu. Wengine tumekuwa na usikivu sio kwa maana ya kutekeleza, sio kwa maana ya kuishi Injili, lakini wakati mwingine imekuwa Injili kama hadithi nyingine za mitaani kwa mtu, hasa pale unaposikia lakini ukabaki na ugumu wa moyo, ukabaki kuto kuchomwa moyo wako, ukabaki kuto kufanya bidii ya kubadilika. Ndugu zangu, tuweze kuruhusu Injili iweze kutubadili sisi wenyewe, tuweze kuruhusu Injili iweze kuwabadili wengine kwa wepesi na utayari wa mioyo yetu kupokea neno la Mwenyezi Mungu, kama alivyofanya Mama Bikira Maria, utayari wa kumpokea Mkombozi.